Za hivi punde ni kwamba mchezaji wa klabu ya Young Africans Mudathir Yahya Abbas ambaye ni mwenyeji wa Zanzibar anachezea klabu ya Young Africans. Kiungo huyo hatari wa klabu ya Young Africans Mudathir Yahya Abbas ametoa tuzo ya goli bora la hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kupata kura 58,917 kati ya kura 84,166 zilizopigwa, ambapo ni sawa na 70% ya kura zote zilizopigwa kwa masaa 24 kuanzia saa 11 hapo jana. Goli la Mudathir Yahya ambalo alifunga dhidi ya TP Mazembe Englebert ambao wanatokea kule Lubumbashi nchini Kongo. Mazembe ambapo katika ushindi wa Yanga hapa nyumbani bao 3-1 dhidi ya TP Mazembe ambao wafanya Young Africans kuondoka kifua mbele kwa alama zote tatu. Lakini kumbukwe bao la Mudathir Yahya ambaye alifunga katika mchezo huo na kuwakilisha kwa upande wa Young Africans. Anasema mchezaji wengine ambao walikuwa wakigombea tuzo hiyo ni mchezaji wa USM Alger anayefahamika kama Amin Mahous, goli lake ambao alifunga dhidi ya Saint FC Lupopo, ambapo pia kuna mchezaji mwingine anayekipiga kunako klabu ya ASEC Mimosas katika kombe la shirikisho anaitwa Aubin Kramo ambaye alifunga bao dhidi ya Diego Noah. Na pia Paul Akwa wa kutokea klabu ya Rivers United ambaye pia naye alifunga bao dhidi ya DC Motema Pembe katika mchezo huo. Magoli haya ambayo alifungwa katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Mudathir Yahya amepata 70% ya kura zote zilizopigwa, huku Aymen Mahous akipata ambaye akipiga kunako klabu ya USM Alger yeye alipata 21% na Aubin Kramo akishika nafasi ya tatu kwa kupata kura kwa 5% na nafasi ya nne ikienda kwa Paul Akwa anayekipiga kunako klabu ya Rivers United ya Nigeria ambayo pia naye alipata kura kwa 3% ya kura zote zilizopigwa huko nasema mjini Twitter. Hii ni sababu moja iliyomfanya Mudathir Yahya kushinda tuzo hii, ni kwamba bao lake ambalo lilifunga dhidi ya TP Mazembe Englebert ndio sababu iliyomfanya kuweza kuibuka kutokana na bao kuwa zuri, lakini pia bila kusahau kura ambazo zilipigwa na mashabiki kutoka ulimwenguni kote katika kutumia katika mtandao wa Twitter kuweza kumpigia kura kiungo huyu ambaye amejiunga na Young Africans miezi 6 iliyopita, na inaelezwa kwamba nyota huyu tayari ameongeza mkataba wa miaka 2 na klabu ya Young Africans, ambapo ataendelea kuwepo Young Africans mpaka huenda mpaka 2025 ama zaidi, kutokana na kiwango ambacho amekionyesha chini ya kocha wa klabu ya Young Africans Nasreddine Nabi. Hii ni Dunia TV, mimi ni Baraka Silvanus, mpaka wakati mwingine.